Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha Wiper, sisi twakwambia ya kwamba wachane hiyo mambo ya mchezo uko naye wewe. Wewe, wachane hiyo mambo ya mchezo uko naye. Rigathi Gachagua, mimi nakuambia uachane hiyo mambo ya mchezo. Uachane hiyo mambo ya mchezo, my friend. Nakuambia uache mambo ya mchezo kabisa. Eugene Wamalwa, mimi nakuambia ufunge hiyo mdomo kabisa, ufunge mdomo, eh? Ufunge mdomo kabisa na unyamaze kabisa. Wewe, nyinyi ndio mnasambaza false information kwa vyombo vya habari ya kwamba ati Raila Amolo Odinga ni mgonjwa, ati ako kwa hospitali. Nani alisema? Nani alikwambia nyinyi muende kwa vyombo vya habari mnaenda kutangaza false information ya kwamba ati Raila Amolo Odinga papa Jakom Jarateng ati yeye ni mgonjwa, ati ako kwa hospitali? Hiyo ni makosa kubwa zaidi. Wewe Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, wewe Bwana Rigathi Gachagua, funga hiyo mdomo yako. Wewe Mheshimiwa Eugene Wamalwa, funga hiyo mdomo yako. Na kuambia mfunge hiyo mdomo, mwache mambo ya ukumbavu hiyo muko naye. Nyinyi watu watatu nyinyi, kumbe tumegundua nyinyi ndio mnaenda kwa vyombo vya habari mnaenda kudanganya. Hata vyombo vya habari nao wanaenda kudanganya wananchi ati Raila Amolo Odinga ni mgonjwa. Nani alikwambia bwana? Sisi ndio supporters wake, ndio tunaweza simama kwa mitandao tupeane information kwa wananchi, lakini sio watu kama nyinyi kumbavu. Wachana na Raila Amolo Odinga bwana, my friend. Raila Amolo Odinga sahi mi naona anatembea. Raila Amolo Odinga nimemuona asubuhi akikunywa chai, hata tumeongea na yeye. Sasa hiyo ni hospitali gani mnaambia wananchi ya kwamba ati Raila Amolo Odinga ako kwa hospitali? Hospitali ya nani bwana? Ile mambo ya upusi, kama mnauza sera zenu, mimi nakwambia usia wa Kenya sera zenu, lakini sio Raila ndio sera mnausia wa Kenya. Raila ni Mkenya, amezaliwa hapa Kenya na akona, hata akigonjeka sio nyinyi mtahusika. Sisi supporters wake wa chama chetu cha ODM, sisi ndiye nafaa tuongee, sio nyinyi. Ndio maana nikakwambia muwachane mambo ya ukumbavu. Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nakwambia uwachane mambo ya ukumbavu hiyo uko naye. Wewe Rigathi Gachagua, hivi majuzi nimekusomea, tumeona hausikii. Uwachane mambo ya hiyo kumbavu uko naye wewe. Wewe Rigathi Gachagua, mimi nakwambia uwachane mambo ya kumbavu hiyo uko naye. Uwachane na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga hajawahi ua watu aweke kwa kichaka vile wewe Rigathi Gachagua ulikuwa unafanya. Pia na wewe Eugene Wamalwa, wewe ni kidogo sana, hatuwezi kukulinganisha na Raila Amolo Odinga. Uwachane kutangaza mambo ya false information kwa wananchi. Wewe ni kitu kidogo sana, mimi nakwambia wewe ni kunguni kidogo sana wewe Eugene Wamalwa. Wachane na mambo ya Raila Amolo Odinga saa hivi vile tunaongea. Leo ni tarehe 6. Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nakwambia wewe ni mende kidogo zaidi katika nchi yetu. Wewe hatuwezi kukulinganisha na Raila Amolo Odinga. Wewe hakuna kitu chochote tutakukumbuka. Wewe Rigathi Gachagua na wewe pia ni kunguni kidogo sana kuachana na Raila Amolo Odinga, my friend, mimi nakwambia. Eugene Wamalwa, wewe ni mende kidogo kuachana na mambo ya Raila Amolo Odinga. Muwache Raila Amolo Odinga akae. Ndio maana tukasema Mama Ida, popote huko, tengenezea papa uchi akunywa akae. Baba akikohoa na sisi tunakohoa, my friend. Sio hiyo pusi mnaendelea kuambia wananchi wetu, mnaenda kuweka vitu kwa vyombo vya habari ati Raila ni mgonjwa. Ni nani alikuambia, Kalonzo? Rigathi Gachagua, nani alikuambia uongee vitu kama hiyo za upusi? Na wewe Eugene Wamalwa, kuanzia leo mkome kabisa, muachane na Raila Amolo Odinga. Sisi ndio supporters wake. Wananchi wanaweza sikia habari kutoka kwa sisi, lakini sio kwa nyinyi. Nyinyi usia wa Kenya sera zenu, na sisi hatuna haja na hizo sera zenu, na muwachane kabisa na Raila Amolo Odinga. Kalonzo Musyoka, mimi nakuambia uwachane na Raila Amolo Odinga. Wewe Rigathi Gachagua kwa minyoo, mimi nakuambia uwachane na Raila Amolo Odinga. Wewe Eunice Wamalwa, Eunice Wamalwa, mimi nakuambia uwache Raila Amolo Odinga kabisa, na usithubutu hata siku moja, usithubutu hata siku moja wewe Eugene Wamalwa kusambaza false information.